Karibu mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu tuwe sote tuzungumze ya kimichezo yaliyoweza kujiri siku hii ya leo ikiwa ni Mei 6 ya mwaka 2024. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo Tanzania na hata ikiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kimeweza kutoka, kikosi ambacho kitakachoingia dimbani hii leo kwenda kuwakabili Tabora United majira ya saa 12:30 katika dimba la Azam Complex jijini Dar es Salaam. Huku ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo Simba hii leo ataingia dimbani kwenda kuchuana na Tabora United. Mchezo wa awali Simba waliweza kupata ushindi wa magoli 3 na huu ni mkondo wa pili ambapo Simba hii leo wataingia dimbani tena kwenda kutupa karata yao. Kama mchezo uliopita Simba waliweza kupata ushindi wa magoli 2 na dhidi ya Mtibwa Sugar. Je, Simba hii leo wataenda kufanya vizuri kama mchezo uliopita? Ni swala la muda tu. Golini ni Ayubu Lakred, imeendelea kuwa imara zaidi na kocha Juma Ramadhan Mgunda kuendelea kumwamini Ayub Lakred. Lakini pia namba 2 ni Israel Patrick Mwenda, mchezo uliopita naye pia alikuwepo kutokana na majeraha ya hapa na pale kwa Shomari Kapombe Baba Esther, ingawa ameshaweza kurejea katika uwanja wa mazoezi kwa lengo la kujiweka sawa ili michezo mingine iliyoweza kusalia aendelee kuitumikia klabu hiyo ya Simba. Lakini nambari 3 Mohamed Hussein Tshabalala ni miongoni mwa mabeki bora ambao kila siku anazidi kuimarika na anazidi kuwa bora zaidi. Hii imekuwa ni kama desturi kuweza kuipata namba yake na kujihakikishia namba ambayo aliyoweza kuipata. Lakini hii leo Henock Inonga Baka yupo, Che Malone Fondoh naye pia yupo kwenye kikosi hiki cha Simba hii leo kitakachoingia dimbani kwenda kuchuana na Tabora United. Lakini Juma Ramadhani Mgunda amekuja na mfumo tofauti na mfumo ambao kocha Benchikha alikuwa anautumia pale ambapo alipokuwa anaifundisha club ya Simba. Old midfielder yuko Babacar Sarr, lakini pia namba 7 na namba 11 yupo Kibu Dennis, pia leo ameanza, lakini Luis Jose Miquissone naye pia yupo kwenye kikosi hiki cha leo, kwa maana kwamba anahitaji mpira wa haraka zaidi na anahitaji mpira wa spidi ili mwisho wa siku waweze kupata matokeo ya haraka zaidi. Unadhani mfumo ambao Juma Ramadhani Mgunda, kwa maana kwamba Kibu Dennis yuko vizuri kwa uwezo wa kufanya zile footwork, kwa maana kwamba ana uwezo wa kumpunguza mchezaji mmoja mmoja na kuelekea katika goli la mpinzani. Lakini pia ukiachana na hiyo tu fursa ya Kibu Dennis, pia ana uwezo wa kufanya zile attacking midfielder, kwa maana kwamba ana uwezo wa kupushi mipira ambayo iliyokuwa chini na kuifanya mipira, kutengeneza mipira ya hatari, na ana uwezo wa kusimama kama striker number 9, kwa maana kwamba ana uwezo wa kufunga, lakini pia ana uwezo wa kufanya attacking, ambaye ana uwezo pia kufanya dribbling Kibu Dennis. Lakini pia ukiachana na hizo takwimu ambazo Kibu Dennis ana uwezo wa kuzifanya, lakini pia ukienda kwa Luis Jose Miquissone, naye pia ni kadhalika, ni mchezaji ambaye ana spidi na ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kufanya ile mikimbio ya hatari zaidi. Lakini pia ukimtazama Luis Jose Miquissone ana uwezo wa kutengeneza mipira ya hatari, lakini pia ana uwezo wa kufanya penetration pass, kwa maana kwamba kutengeneza zile pasi za hatari na kuweza kusababisha hatari za golini. Kwa hiyo pia kwa advantage hiyo, kocha Juma Mgunda ameona bora zaidi aanze na wachezaji ambao wenye spidi na wachezaji ambao wana uwezo wa kufanya kutengeneza mipira ya hatari. Lakini pia eneo la katikati tunafahamu siku zote ubora wa Fabrice Luamba Ngoma ameendelea kuimarika na kadri siku inavyozidi kuongezeka bado anaendelea kuwa vizuri zaidi. Mimi na imani kwamba Juma Mgunda kuna kitu ambacho ameenda kukitazama kutokana Na timu pinzani ambayo wanaoenda kucheza nayo. Ukitazama Tabora United ni timu ambayo iko vizuri katika eneo la katikati, lakini pia kwa ile mipira ya hatari na kutengeneza mipira ya hatari zaidi kwa upande wa Tabora United bado pia sijawaona, lakini Juma Mgunda amekitazama kwa upana zaidi na kuweza kuwatengeneza wachezaji ile spirit, chemistry ya mchezaji mmoja mmoja, ndio kitu ambacho kinachoonekana kwa hivi sasa.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho.
Ukisikiliza interview ambayo Juma Ramadhani Mgunda ameweza kuzungumza na waandishi wa habari, ni kama vile ameingia kwenye kikosi hiki cha Wekundu Msimbazi Simba, ni kurejesha morali kwa wachezaji ama mchezaji mmoja mmoja. Mchezo uliopita dhidi ya Mtibwa tumeona kina Babacar Sarr, tumeona Karabaka, tumemuona Chasambi, ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanaimbwa sana, mbona hawapati nafasi, lakini pale ambapo walipoweza kupata nafasi imeonekana kwa bora zaidi na kuja kutengeneza nafasi zilizokuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo kitu ambacho anachokifanya kwa hivi sasa Juma Mgunda ni kama vile kwenda kuwazoesha wachezaji hawa ambao walikuwa hawawezi kupata nafasi, na ni kama vile kwenda kuwatengenezea ile confidence experience za mechi za hapa na pale. Lakini pia nina imani kwa maana kwamba kikosi ambacho kilichoanza hii leo kwa kipindi cha pili, basi nina imani kwamba hawa ambao walioanza wataenda kupumzika kutokana na wachezaji ambao waliokaa nje, inaonekana kabisa wana uwezo wa kuchezea mpira na wana uwezo wa kufanya vile ambavyo mwalimu alivyoweza kuagiza. Kwa hiyo eneo la katikati yuko Fabrice Ngoma, kwa maana kwamba anaenda kutengeneza nafasi nyingi, ana uwezo wa kufanya zile penetration pass, kutengeneza mipira ya hatari. Lakini pia ukiachana tu na hizo takwimu zake za Fabrice Luamba Ngoma, kimo nacho pia kina mbeba. Fabrice Ngoma ana urefu wa 46.2, kwa maana kwamba timu ambayo anaoenda kukutana nayo hii leo sio wachezaji warefu katika eneo la katikati. Kwa hiyo pia kuna advantage pia kama itatokea mipira ya set pieces ama mipira ya adhabu ya kona, kwa maana kwamba ndani ya sita Fabrice Ngoma ana uwezo wa kwenda kukuhukumu kutokana na kimo ambacho alichokuwa nacho. Ukimtazama mchezaji mmoja mmoja wa Tabora United bado pia anaona kabisa ni wachezaji wenye vimo vya kawaida, lakini kwa upande wa Fabrice Ngoma na kwa upande wa Babacar Sarr, wote hawa warefu pointi 6, pointi 2. Lakini pia ukitazama kama pia atapata nafasi Sadio Kanouté kucheza mchezo huu wa leo kipindi cha pili, basi nina imani ya kwamba naye pia urefu aliokuwa nao, basi naiona kabisa Simba kwenda kupata matokeo kwenye kipindi hiki cha kwanza. Lakini pia namba 9 bado Juma Mgunda ameendelea kumwamini Fred Michael Kouablan, kwa maana kwamba ubora wa mchezo uliopita na ile mentality yake katika eneo la ushambuliaji bado inaonekana anafanya vizuri. Hata ukiwatazama mabeki wa Tabora United bado pia naona wana kazi ngumu sana kwenda kumlinda ama kwenda kumchunga Fred Michael Kouablan. Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho ninachoenda kukitazama kutokana na opponent wake Simba ambaye leo ataenda kucheza naye katika mchezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini eneo la nyuma ya striker yuko Sadio Ntibazonkiza. Kwa hiyo na imani kabisa Simba hii leo wanaweza kupanda ushindi kwa aina.